Karibu Tuzo Online.
Kwanza mzee Semunyu kanikosea kidogo. Nitamuomba. Hapa kulia kwangu mimi nina mbaya wangu. Mimi nataka nikamalizane naye.
Tuseme.
Useme. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Useme.
Bado.
Siku haijafika.
Tarehe 29 sio mbali.
Ndio kila mtu atamalizana na mwenzie.
Nilichosema Dr. Semunyu atupe tukaonyeshe watu, mimi na wewe kitawaka.
Naomba nikae katikati.
Mimi nataka nikaonyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Dar Boxing Derby. Mwalimu unaambia kitu.
Mwalimu. Hebu kaa katikati, kaa katikati. Kaa katikati. Lusa kaa katikati. Kaa katikati.
Dr. Semunyu mimi nakuomba sana.
Zuia.
Ngumi zina utaratibu wake. Mimi kijana kwa sababu namwachia namjua. Hapa sisi hatuna kibali na utaratibu haupo, na ndio maana mimi nimekuwa mnyonge sana. Lakini namwambia Dr. Semunyu ikiwezekana mwezi wa 6 tarehe 29 Meja tuandalie bwana mdogo nikamtoe knockout. Na mimi namwambia huyu Dr. Semunyu, ukituandalia pambano, Meja Semunyu ukituandalia pambano, mimi na huyu mwalimu akifika raundi ya pili, kama mtu nilimpa eka 4, huyu mimi nitampa eka 10.
Safi sana Kisugu Mikoi.
Kwa hiyo nimwachie ndugu yangu kidogo Godi aje kuzungumza, lakini wewe
anayepigana ngumi Kaanzia Yanga, kama hajatoka Yanga basi Nakozi.
ametoka Yanga.
Yaani kaanzia Yanga katoka Yanga kaingia Nakozi. Sasa mimi mwenyewe ni wanakozi. Kwa sababu huyu anapiga sana mdomo na alikofia lake. Yaani hakuna mtu namtamani kama huyu. Yaani hakuna Meja, yaani nisikilize kakangu Meja, nakuomba niko chini ya miguu yako. Nataka nionyeshe kwamba mimi ni zaidi ya Manny Pacquiao. Ni zaidi ya watu wote unaojua kwenye ngumi. Ijebu light ambakati chembe kidevu lazima ukae. Mimi nataka nimkalishe huyu bwana.
Wewe mimi nakupopotoa
kabla hajaingia Tony.
Kaka pamoja mimi nashiriki ibada, wewe lazima nikupopotoe.
Mimi nataka nianze na huyu.
Wewe lazima nikupopotoe.
Wewe kwanza usishike bega langu.
Kaka.
Naomba ulinzi wepo. Naomba ulinzi wepo. Naomba ulinzi wepo. Mimi nahitaji ulinzi wepo.
Kwa hiyo
unachowasapoti vipi? Mbona kwenye kuwasapoti klabu yenu mbona haijachangia chochote? Sasa mnasapoti nini? Kwenye kusapoti ngumi Simba haonekani. Nisikilize vizuri pasi milioni. Mpaka sasa hivi tunavyoongea,
nisikilize. Ndio maana nasemaje, Meja Samuel nishamwambia.
Unajua nakuhitaji hapo
nakwambia kuna pambano langu mimi na wewe.
Nakwambia wanasapoti vipi? Sisi mpaka sasa hivi klabu ya Yanga chini ya uongozi wa Injinia Hersi Saidi tayari wameshakuja kudhamini pambano.
Vipi? Na sisi Yanga Africa, sisi finalist wa kafu, sisi mabingwa mara 30, sisi
muda wote.
Upande wetu sisi wanasibu Ramadhani.
Ndio.
Kwanza ni mwananchi mwenzetu. Jambo la kwanza ni mwananchi mwenzetu, na jambo la pili maana yake ndo bingwa pekee, mwana masumi pekee katika ardhi ya Tanzania amewapiga watu wengi zaidi kuliko bondia yoyote.
Pacman.
Unavyoambiwa Pacman, si unanielewa? Yaani gumi la shingo, gumi la roho.
Pacman.
Ngumi kama cherehani. Huyo ndio mwamba ambao kwa sisi tunamuunga mkono. Sasa ndugu yangu Godi, unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Nini?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Unasemaje?
Nyinyi mmetangaza timu yenu. Na mimi nataka niwaambie wana Simba.
Ndio. Sawa, karibu.
Miaka mitatu sisi wana Simba tumekosa faraja. Tumekosa furaha. Hawa vishankupe maneno mengi wanatambatamba. Sehemu sisi ya kupata faraja imeshawadiwa. Tumeletewa na Meja Semunyu. Mimi upande wetu tunaondoka na Juma Choki.
Juma Choki.
Tunaondoka Juma Choki.
King of the ring, King of the ring.
Mjui.
Nawaambia watu wa Simba.
Nyie hamjui Ramadhani.
Nisikilize Godi. Naongea
mimi. Ramadhani hamjui.
Nasema hivi.
Kaka, mjua Manny Pacquiao.
Mbona pressure?
Mjua Manny Pacquiao.
Nasema hivi. Godi tulia. Sisi Nyinyi mmesema Nasibu.
ngumi mbunge ngumi rais.
Sisi tunakuja na Juma Choki.
King of the ring.
Na tunamwambia Juma Choki Tunakuja watu wa Simba kukupa sapoti na tunakuja watu wa Simba kutupa faraja.
milioni huyo.
Inna lillahi.
Eh bana, ile slogan yetu tunasema safisha jiji ile.
Inna lillahi.
Safeda ile.
Safeda. Safisha.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu Kama uko kwa Nasibu Ramadhani, mimi niko kwa Juma Choki.
Dar es Salaam.
Lakini kabla ilo pambano halijapanda, tunaanza la kwetu. Tukimalizana mimi na wewe, tunachukua pointi tatu tatu na ngumi nyingi.
Ngumi milioni.
Mtatabiano.
Sasa nisikilize.
Kudadadeki.
Lakini leo tumekuja na kitu chengine, kitu ambacho tunakwenda kutetemesha na kusimamisha jiji la Dar es Salaam. Leo tumekuja kuitangaza derby, boxing derby. Da boxing derby.
Dabi. Hatari.
Da boxing
Derby.
Dabi. Hatari hiyo.
Mmezoea mara nyingi kusikia sijui leo kuna derby ya Kariakoo. Kuna Da Boxing Derby chini ya promoter mzoefu mwenye taaluma kubwa ya boxing Tanzania, Meja Semunyu. Kwa ujio wenu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Dar es Salaam, sio wana Dar es Salaam tu, nendeni mkawaambie wana Morogoro, nendeni mkawaambie wa Mwanza, nendeni mkawaambie watu wa Tabora, Arusha, Mbeya, Iringa kwamba Da Boxing Derby iko katika mkoa wa Dar es Salaam.
wa Dar es
Salama.
Derby hii itafanyika mwezi wa 6 tarehe 29. Tunakwenda kuwaona wana masumbwi. Watu wanasema mara nyingi sijui ndoike zinakuja ngumi zinaitwa mtata biano. Mtata biano. Mshawahi kuziona hizo ngumi waandishi wa habari?
Mtata bia.
Nendeni mkaulize Wandengereko mtata biano ni nini? Yaani mtata biano huwezi kuzuia, wanaume wanakuja tu kama vile Kaskazi ilivyoamua kufanya kazi yake. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu tumekuja kufanya uzinduzi wa Da Boxing Derby. Hizi ngumi zimekuja kitofauti kabisa. Mara nyingi mmeshuhudia ngumi zinazopigwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini hizi ngumi zinakuja kupigwa watoto wa mjini tu. Maana yake unazungumzia Temeke, unamzungumzia Manzese, unamzungumzia Mbagala, unamzungumzia Kinondoni. Hiyo ndio Da Boxing Derby. Imeandaliwa na promoter ambaye ana uzoefu mkubwa, Meja Semunyu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Dar es Salaam. Tumekuwa watu wengi sana tukifuatilia mpira. Sasa hivi dunia swala la mpira limesimama kidogo kwa sababu kipindi cha mapumziko kwenye football imefanyaje? Kimewadia. Sasa tunakwenda katika kipindi cha Da Boxing Derby. Dar es Salaam inakwenda kuwaka. Dar es Salaam inakwenda kuzizima. Na tunawaomba hospitali ya Muhimbili ikiwezekana waje na pipa damu zinakwenda kumwagika. Tunapozungumza Da Boxing Derby tuko serious ujue.
Itakufa jitu. Itakufa jitu.
Tuko serious.
Itakufa jitu.
Tumpongeze sana Dr. Semunyu. Anakuja kuleta burudani ya pekee. Burudani ya ngumi, ngumi mtatabiano. Zinapigwa kuche kuchele, iwe mchana iwe usiku, kuwe na jua kuwe na mvua, mtatabiano itatawala. Kwa ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kupokea kuja kwenu. Tunaamini Da Boxing Derby itakwenda katika mikoani, mtakwenda kuwajulisha watu. Nyinyi ndio kioo ambayo tunategemeeni kuhakikisha kwamba mnakwenda kuitangaza vizuri Da Boxing Derby.